Uwepo wa Mungu, Mungu kuwa pamoja na sisi mahali tulipo. Inaweza kuwa uko nyumbani, uko safarini, umeketi, umesimama, popote ulipo, iwe ofisini, maadamu wewe ni mcha Mungu, unamwamini Mungu, maisha yako yako mikononi mwa Mungu na unamwabudu Mungu, maana yake popote ulipo, utakapokuwa, Mungu yuko mahali hapo. Bwana sifiwe. Na ndio maana maisha ya mtu ambaye anajua aliumbwa na Mungu, anamtegemea Mungu na akawa mtu wa kumwabudu huyo Mungu, maana yake wewe na Mungu mko kitu kimoja. Kama mko kitu kimoja na Mungu, utaamini kwamba maisha yako yote yawe mabaya yawe mazuri, hauko peke yako. Bwana sifiwe. Na hapa ndipo ambapo wakati mwingine inafika mahala watu tunatofautiana na Mungu bila sababu. Mpaka inafika mahala unaanza kujihesabia hatia kana kwamba Mungu kakuacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Mara nyingi tuko tayari kwenda kibinadamu, lakini sikia, Biblia inasema kitabu cha Yohana Mtakatifu kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, maana yake wewe na Mungu ni kitu kimoja, hamko mbali naye. Mahali popote ulipo Mungu yuko hapo. Bwana sifiwe. Wakati wowote unaopitia, iwe hali ngumu, iwe hali nzuri, haijalishi ni wakati gani ulionao. Nataka kukuambia asubuhi ya leo, kila ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yetu, anataka utambue uwepo wake maishani mwako. Bwana pewe sifa. Kwa mahali popote tulipo, iwe kazini, iwe shambani, iwe safarini, iwe nyumbani, iwe wakati gani, Mungu yuko hapo. Swala ni kwamba unatambua umuhimu wa uwepo wa Mungu kwako au katika maisha yako. Hiki ni kipengele kingine, lazima kila mtu ujiulize. Unajua kuokolewa ni neema, si sawa eh? Yaani kuwa mtoto wa Mungu hiyo ni neema. Sasa ni neema tumeipata hii. Kama tumeipata neema hii ya kuwa watoto wa Mungu, swali ni kwamba je, unatambua umuhimu wa uwepo wa Mungu maishani mwako? Lazima ujiulize. Kwa ukishajua hili, manake utaishi maisha yenye kujua kwamba hauko peke yako, uko na Mungu. Maana yake hata kama uko kwenye majukumu yako ya kila siku, lazima umshirikishe yeye. Unapoamka lazima umshirikishe yeye. Unachofikiri kukifanya lazima umshirikishe yeye. Changamoto tunayoipitia kizazi hiki, Mungu tumemfanya kuwa baadaye, halafu ya kwetu tumeiweka kipaumbele zaidi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Musa akaanza kuhojiana na Mungu. Kuna mambo kama mawili au matatu ambayo Mungu alimwambia Musa, akamweleza. Mungu anamwambia Musa, umepata neema machoni pangu, neema na yake upendeleo. Akamwambia umepata neema machoni pangu. Musa pamoja na hayo yote bado aliendelea kuhojiana naye, anamwambia nitajuaje kama nina neema mbele zako? Pamoja na hayo yote, safari ya wana wa Israeli ambayo ilikuwa inaongozwa na Musa, maana yake yeye Musa bado hakuamini kwamba kama amempa majukumu ya yeye kuondoka na wana wa Israeli, maana yake yeye peke yake kwa akili zake hawezi. Ndipo Musa akang'ang'ana akasema, hapana Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami hatutaweza kutoka hapa. Musa kang'ang'ana. Acha nikuibie siri asubuhi ya leo, mwana wa Betheli, unataka uone maisha ya raha, mstarehe ukiwa duniani, ukiwa mcha Mungu, tamani kuambatana na Bwana kila wakati, tamani kuongozana na Bwana kila wakati, tamani Bwana aongoze maisha yako kila wakati. Utaona neema ya Bwana inakuwa juu yako kila wakati. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe. Musa anasema uso wako usipoambatana nasi hatutatoka hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Ukishajua mambo haya, ukishajua jambo hili, nisikilize, huwezi ukaishi maisha hofu, huwezi kuishi maisha mashaka kila wakati, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Utajiona wewe ni mtu ambaye hauko peke yako, hata kama kuna jaribu liko mbele yako unaliona kabisa kwamba hili hapa linanimaliza. Kama ukijua kwamba Bwana yuko upande wako, hautaogopa. Daudi anasema yajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya! Uwepo wa Bwana ukiwa upande wako, huwezi ukaogopa, huwezi ukahofu, maana Bwana akiwa upande wako uko salama. Jina la Bwana litukuzwe. Tuangalie sababu kwa nini tuwe na uwepo wa Mungu. Lazima ufahamu mambo haya. Kwa nini uwe na uwepo wa Mungu? Yaani kwa nini uwe na Mungu? Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu ni wa muhimu, kwani Yeye ndiye atuwezeshaye kuyafanya mapenzi yake. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Sababu ya kuwa na uwepo wa Mungu, yeye Mungu ndiye atuwezeshaye kuyafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Ukimwona mtu anasuasua kwenye ibada, ukimwona mtu anasuasua kwenye kujitoa kwa ajili ya Bwana, ukiona mtu anasuasua kwenye habari ya maombi, ukimwona mtu anasuasua kwa habari ya kushikamana na wengine kwa mambo ya Mungu, mtu huyo amepungukiwa na uwepo wa Bwana. Aliye na uwepo wa Bwana atashikamana na Bwana. Akishikamana na Bwana atayafanya ya Bwana. Akiyafanya ya Bwana atarajia kubarikiwa. Akifanya Bwana atarajia kuinuliwa. Anaye rangi mpigie Bwana kelele za makofi ya shangwe. Sababu ya kuwa na uwepo wa Mungu ni kwa sababu yeye ndiye atuwezeshaye kuyafanya mapenzi yake. Maana ukiwa na uwepo wa Mungu una nguvu ndani yako. Ukiwa na uwepo wa Mungu una mamlaka ndani yako. Ukiwa na uwepo wa Mungu una ujuzi unaomhusu Mungu. Ukiwa na uwepo wa Mungu maana yake una uelewa mkubwa kuhusu Mungu. Ukiwa na uwepo wa Mungu maana yake wewe utasimama kana kwamba wewe ndiye Mungu umesimama hapo, kumbe ni Mungu aliyeko ndani yako. Ndio maana unafanya mambo mengine yanayompendeza Bwana, ni kwa sababu hauko peke yako, kuna Mungu yuko ndani yako. Na ndio maana inafika mahala tunasema hivi, kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa mvivu kwa habari ya mambo ya Mungu, ukafikiri ni jambo la kawaida. Unapoona mtu mvivu kwenye mambo ya Mungu, manake kapungukiwa material hayo, uwepo wa Mungu hana. Na wakati mwingine anaweza kawa na uwepo wa Mungu asijue kwamba anao. Kinachodhihirisha kwamba huyu mtu ana uwepo wa Mungu ni kuyafanya yale mapenzi ya Mungu ayaagizayo kwetu. Kwa nini tuwe na uwepo wa Mungu? Au kwa nini tutake kuwa na uwepo wa Mungu? Andika, uwepo wa Mungu hututia nguvu tunapohisi kukata tamaa katika maisha. Sababu ya kuwa na uwepo wa Mungu, tunapokuwa na uwepo wa Mungu tunatiwa nguvu mahali tunapohisi kukata tamaa katika maisha yetu, tunatiwa na nguvu. Mambo ya Walawi 26:11. Mtu mmoja anaweza kutusomea hapa. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Nami ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri. Hizi ni ahadi za Mungu, huyu Mungu ambaye alikuita akaniita. Ukiwa na uwepo wa Mungu, jua kwamba hauko peke yako maishani mwako. Wapentekoste, Bwana asifiwe. Ahadi za Mungu ni kwamba yeye aliyetutoa katika utumwa akatuleta hapa, maana yake anatamani kuona tunamtegemea yeye, tunamuishia yeye, tunamhitaji yeye, tunamtaka yeye. Tena ndiyo maana wakati ilifika mara Daudi akasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Unataka uone amani maishani mwako, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, tengeneza namna ya kujihesabu kwamba hauko peke yako maishani mwako, uko na Mungu aliyekuumba. Sasa nawaambia, anamwambia Musa, anatoa hizi ahadi, anajaribu kutoa fafanuzi, anasema, tazama mimi ndiye niliyewaumba, nimewatoa katika utumwa kule Misri. Akasema mimi ndiye Mungu wenu. Akawaondoa kwenye makongwa,